Mmeeleza wakati programu ikielezwa kwamba pamoja na mambo mengine nitapitia utekelezaji wa mwaka uliopita na mtaangalia mpango ulioweka kwa mwaka huu. Nipende tu kusisitiza kwamba tathmini ni muhimu sana, kwa sababu wizara yetu kama ambavyo mmeona na mmeshuhudiwa inaangaliwa na macho mengi sana. Tumekuwa mara nyingi tumesikia tukilalamikiwa kuhusu utendaji wetu. Tumelalamikiwa mara nyingi sana kwamba utendaji wetu hauridhishi. Na katika sehemu ya kufanya tathmini ya utekelezaji pamoja na mipango iliyowekwa, ingekuwa ni vema tukafanya tathmini kiujumla wake. Tunalegalega wapi? Kwa nini tuundiwe tume ya kufanya tathmini ya utekelezaji katika wizara yetu? Si jambo linalofurahisha sana. Tumeundiwa tume, ina maana pana, labda kuangalia changamoto zilizo nje ya uwezo wetu, labda kuangalia miundo yetu kama inawezesha, kuangalia vitu mbalimbali, lakini moja ni kwamba majukumu yetu hatuyatekelezi ipasavyo. Binafsi na kwa sababu mwenyekiti wa baraza, waliomo humu wote ni wakurugenzi na waliomo humu wote ni wasimamizi wa watumishi katika idara zao na vitengo vyao, ninaendelea kupata malalamiko mengi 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 sana, na katibu mkuu ni shahidi hapa, tunayapokea kwa pamoja. Vitu vinaletwa kwetu vinalala kwenye idara, hata kujibu tu ukasema kwamba ninajibu, nimepokea barua yako, nimepokea, naifanyia kazi, hatujibu. Kinachosikitisha zaidi ni vile vitu ambavyo wala hutakiwi kufanya kazi kubwa, ni kuviforward tu kwamba tunamwalika spika wa bunge aje kwa mahali fulani,